أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ذو القوة المتين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake kwetu, neema ambazo tunathibitisha kama alivyosema Mola wetu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuneemeshe kuzishukuru neema zake na atuwafikishe kuzifanyia kazi kheri zake, na atusamehe kila pale tunapoteleza katika maisha yetu ya kila siku. Aturehemu sisi na wazee wetu, awaongoze ahali na watoto wetu, na aifanye nchi yetu kuwa ni nchi ya salama na kheri na amani. Tumekusanyika hapa kwa fadhila za Allah kwa ajili ya darsa zetu za kawaida, darsa za tafsiri ya Qur'ani, kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Katika wiki iliyotangulia tuliondokea katika aya ya 18, aya ambayo Subhanahu wa Ta'ala anasema kama kuna watu wanatafuta mashahidi wa kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad, kama kuna watu wanataka ushahidi wa kuthibitisha juu ya ukweli wa Uislamu, kama kuna watu wanataka ushahidi wa kuthibitisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye mwenyewe amechukua dhamana hiyo ya kuwa shahidi kwamba yeye ni wahidun ahadun fardu, ya kuwa shahidi kwamba Muhammadi ni mtume wake aliyemtuma alete maagizo yake na sisi tuyafanyie kazi. Vile vile kama ushahidi ameubeba Allah Tabaraka wa Taala juu ya ukweli wa dini yake, akasema shahida Allah, Allah tabaraka wa taala ameshuhudia na amethibitisha annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hili Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amechukua ushahidi na anatoa ushahidi huo. Walmalaikatu, mashahidi wa pili ni malaika wa Allah tabaraka wa taala, viumbe ambao mwenyewe subhana amewasifu, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Ni viumbe watukufu, viumbe ambao hawawezi kusema lolote la uongo litakalo kwenda kinyume na haki. Na malaika hawa watukufu wamethibitisha kwamba Allah wahidun, wamethibitisha Muhammad rasuluhu, wamethibitisha alislamu dinuhu, wanathibitisha hivyo malaika. Lakini akatwambia wa ulul ilmi qaiman bilqisti, au wa ulul ilmi, tukisimama hapo na walio na ilmu, wale wenye kuipa haki ilmu aliyowapa Mwenyezi Mungu, na wao yashhaduna bi anna Allaha wahidun ahadun, yashhaduna bi anna Muhammadan rasuluhu, wa yashhaduna anna ad-dina inda Allahi al-Islam. Tukaendelea na darasa hilo, tukasimama katika aya ya 22, tukitokea katika aya ya 21, mtiririko wake ndio unakwenda sawa sawa. Anatuambia subhana, innal ladhina yakfuruna biayati llahi, hakika ya wale wanaozikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wanaokwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu, wayaktuluna nabiyina, wakafanya ujasiri wa kuwaua mitume. Na hapa Mwenyezi Mungu alileta tamko la aya katika sura ya Mudhari. Maana yake nini? Maana yake anataka atufahamishe na sisi tuingiwe na majonzi na masikitiko kama kwamba wale mitume wanauliwa mpaka hivi sasa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia wayakutuluna annabiyina, wanawaua mitume hivi. Wayakutuluna annabiyina, wanawaua mitume bighairi haqqin, wakati hakuna haki wala hakuna ruhusa ya kuwaua mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini wao walimuua Nabii Allahi Zakaria, walimuua Nabii Allahi Yahya, waliwaua manabii wengi kama tulivyosema katika darsa liliyotangulia. Lakini kama kwamba haikutosha kuwaua manabii, Allah anasema wayaqtuluna alladhina yaamuruna bilqisti. Hawakuishia katika kuwaua manabii tu, bali wamekwenda mbali zaidi, wakafika mahala wanawaua mpaka wale ambao wanaamrisha mambo ya kheri. Wao mtu yoyote anayeamrisha mambo ya kheri ni adui yao. Kwa hivyo wanamuua katika maana ya hakika na wanamuua katika maana ya majazi. Kumuua katika maana ya hakika kama walivyouliwa baadhi ya wana wazuoni, lakini kumuua katika maana ya majazi, Ima kumsogeza huyu mwanawazuoni akapewa neema na watu wa dunia kiasi cha kwamba ilmu yake ikawa haina nafasi tena, ikawa yeye yuko chini ya twaa ya watu wa dunia, na kwa maana hiyo ilmu anayotele, lakini baada ya kuwasaidia Waislamu ilmu yake ikawa inatumika kuwakandamiza Waislamu na kuikandamiza dini ya Mwenyezi Mungu, inashindwa kupumua kwa sababu yake yeye. Hao nao wameuliwa. Sasa wauaji waliowaua watu hawa, iwa wamewaua kwa uhakika wa kuwaua au wamewaua kwa kimaana ya majazi, ndani ya midomo mmejaa vitu, midomo haiwezi kufunguka. Na hawa waliofanya hivyo pia ni wauaji, wamewaua wanawazuoni mpaka wanashindwa kusema, kiasi cha kwamba utafikiri hakuna haramu inayofanyika katika dunia. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nas. Subhana anaimaliza aya hiyo akisema fabashiruhum biadhabin alim. Tulishasema tabshiri hapa si mahala pake. Tabshiri hapa imekuja kwa maana ya tahakuman, jejeo, istihizai. Ndiyo wakaambiwa fabashiruhum, wape habari njema, lakini habari njema za watu hawa adhabin alim, wameshathibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Aya iliyofuata akasema subhanahu wa ta'ala, ulaika, watu hawa wenye kuwaua mitume, watu hawa wenye kuwaua manabii, watu hawa wenye kuwaua alladhina yaamuruna bilqisti, hata kama wanaswali, hata kama wanafunga, hata kama wanahiji, Subhanahu wa ta'ala anasema habitati a'maluhum. Hapa Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba hao wanaoweza kuyafanya haya sio lazima wawe makafiri. Kwa kutamka neno hili habitati a'maluhum, maana yake hawa wanafanya matendo mazuri, lakini kwa sababu ni wauaji, na hasa katika zama zetu tukiwaacha mitume wote washakufa, tukirudi katika zama hizi tunazoishi sisi duniani, wanaouliwa alladhina yaamuruna bilqisti, inawezekana wakauliwa kwa hakikia na inawezekana wanauliwa kwa majazi, kiasi cha kwamba ndani ya midomo muna peremende. Waliopewa peremende wanakumbuka fadhila na ihsani, kwa maana hiyo hawawezi kusema hata kama dhulma inafanyika. Na ndio unaweza ukaiona dunia inanyamaza kimya, ili hali sehemu mbalimbali Waislamu wanauliwa, sehemu mbalimbali Waislamu wananyang'anywa haki zao, lakini watu wa dini hawana la kusema. Kwa sababu gani? Tayari wameshauawa. Tuko pamoja? Tayib, habitati a'maluhum, watu hao matendo yao mazuri walioyafanya Allah anatuthibitishia yameporomoka. Fi dunia, hapa hapa duniani hawana amali njema inayohisabiwa mbele za Mungu, hata kama wao wenyewe wanahisi wamefanya amali njema. Wal akhirati, na huko akhira ndiyo kabisa hawana amali njema watakayokwenda nayo. Subhanahu wa ta'ala ametwambia mahala pengine kwamba siku hii ya Kiyama Wale waliokwenda kinyume na amri zake, hata kama walifanya matendo mema hapa duniani, Mwenyezi Mungu atayabadilisha yawe habaan manthura, hayana faida yoyote. Habitati a'maluhum, amali zao zimeporomoka, fil hayati dunya, katika maisha haya ya ulimwengu, wal akhira, na huko akhira ndiyo kabisa. Alafu anasema subhanahu wa ta'ala, pamoja na mipango yao na mikakati yao, anasema wama lahum min nasirin, watu hao hawana mtetezi wakuja kusimama awambie walihiji hawa, wakuja kusimama aseme tulikuwa tunaswali nao, wakuja kusimama aseme walifutarisha hawa. Wama lahum min nasirin, watu hao siku ya Kiyama hawana wa kuwatetea. Sasa aya zetu zikaja zikafika katika kauli hii, alam tara ila alladhina utu nasiba. Anayekusudiwa kuzungumzwa hapa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anazungumzwa kutokana na tukio la Mayahudi ambao kiasili wametangulia kupewa vitabu, lakini hicho kitabu walichopewa, hata alipokuja Bwana Mtume wanafanya makosa, anawambia sitawahukumu kwa Qur'ani, bali leteni Taurati yenu tuangalie hili mlilolifanya adhabu yake ni nini. Wanatuambia wanawazuoni aya hii sababu ya kuteremshwa kwake, kuna Mayahudi walifanya zinaa. Mayahudi hawa waliofanya zinaa, kesi ikenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akahukumu hawa wapigwe mawe. Mayahudi wakasema hapana, sheria hiyo hakuna, hata katika kitabu chetu hakuna. Bwana Mtume akawaambia faatu bitaurati, nendeni kaileteni hiyo Taurati, in kuntum sadiqin, kama munasema hukumu ya aliyozini kupigwa mawe haimo, leteni Taurati ambacho ni kitabu chenu. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndio analizungumza hili kumwambia mtume wake, ushangai, huoni ajabu ile kheri watu waliopelekewa iwe muongozo wao, hatimaye hawaitaki, wanataka wahukumiane kienyeji. Ndio anasema subhanahu wa ta'ala, alam tara, huoni ajabu, hushangai Muhammad, ila alladhina, kuwashangaa wale watu ambao kwamba utu nasiba minal kitabi, wamepewa sehemu ya kitabu. Alam tara, hushangai Muhammad, ila alladhina, kuwashangaa wale watu ambao kwamba utu nasiba minal kitabi, wamepewa sehemu ya kitabu, wamepewa Taurati na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kesi zao zote zimalizie ndani ya hicho kitabu. Kitabu chao ndiyo mahakama yao, mambo yao yote yatokane na kitabu. Wamepewa kitabu hicho, lakini la kushangaza, yudauna ila kitabillahi, wanaitwa waje katika hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala, ambaye amewateremshia hicho kitabu kiwe ndiyo mahala pa kuchukua hukumu. Liyahakuma bainahum, ili mtume awahukumu baina yao. Liyahakuma bainahum, ili mtume awahukumu baina yao. Thumma yatawalla fariqun minhum. Pakushangaza ni hapo, Kundi la hao Mayahudi wanaikengeuka hukumu iliyomo ndani ya kitabu chao walioletewa, wanataka wakahukumiane kienyeji. Hukumu za kutengeneza wenyewe watu ni hukumu ambazo kwa sehemu kubwa zinawahusu wale waliokuwa hawana watu, lakini hukumu hizo wale wenye watu zinakuwa rahisi kuwaepuka hukumu za hukumu walizotengeneza watu. Lakini hukumu alizozileta Allah tabaraka wa taala, vyovyote mtu atakavyokuwa, lazima hukumu ya Mwenyezi Mungu itapita. Ndiyo maana watu walipokwenda kumuomba Bwana Mtume, kuna binti mmoja mashuhuri, mtoto aliyoumbika masha Allah, lakini maskini alikuwa na sifa isiyokuwa nzuri. Aliiba yule binti maskini, kesi ikafika kwa Bwana Mtume, watu wakamtuma Usama aende akamuombe Bwana Mtume, hata bibi huyu ya Rasulallah, bora asikatwe mkono ya Rasulallah. Mtume anamwambia Usama, Usama, nakwambia vipi? Lau sarakati Fatimatu bintu Rasulillah, hata kama angeliiba Fatima bintu Rasulillah, la qata'atu yadaha, ningelikata mkono wake. Hizo ndiyo hukumu za Allah. Lakini hukumu za wanadamu wanazozitengeneza, alafu mtu akiwa katika nafasi kama aliyokuwa nayo Bwana Mtume, ambaye hawezi kupingwa, kama ikiwa kwenda jela inaweza ukatoka msamaha wa watu wote walioko jela, ili na huyu mtoto huyu asiingie jela. Tumefahamiana eh? Na kwa kawaida ya watu wa dunia watashangilia sana, waseme ama mtu yule mwema sana. Umefahamu eh? Jela zote hakuna mtu. Kumbe aliyetakiwa asiende jela ni huyo. Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammadi, alam tara, hushangai, huoni ajabu? Iangalie dunia inavyowabena watu. Alam tara, huoni, ila alladhina, kuwashangalia wale watu ambao kwamba utu nasiban minal kitabi, wamepewa sehemu ya kitabu cha Taurati. Yudauna, wanaitwa watu hawa na Bwana Mtume, ila kitabillahi, katika hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuja kuitafuta hukumu ya mtu aliyezini, hukumu yake nini akiwa muhsan. Yudauna ila kitabillah liyahkuma bainahum, ili mtume awe hakim baina yao kwa kuchukua hukumu aliyoileta Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chao. Thumma yatawalla fariqum minhum, kisha kundi katika hao Mayahudi wanaikataa sheria hiyo, wahum mu'ridhun, ili hali wanapuuza kama kwamba ile sheria anayowataka kuwa hukumu Bwana Mtume ni sheria iliyotungwa na watu, kumbe ni sheria aliyoitunga Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tumefahamiana? Yaani Bwana Mtume anaambiwa hushangai kuwashangalia watu wanaoiacha hukumu ya Allah. Ingelikuwa hivi sasa, maana yake isingelikuwa anawashangaa Mayahudi, eh? Angelitushangaa sisi ummati wake ambao tumeletewa kitabullah liyahkuma bainana, ili hichi kitabu kitawale na kituhukumu baina yetu, lakini tumekiacha huko, alafu sisi tunatafuta hukumu za kienyeji. Sisi pia wakushangaliwa, sio Mayahudi tena. Tumefahamiana sijui? Tayib, haya ndiyo maneno ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaifungua aya hii akimzungumza Bwana Mtume pia na wewe.
Kama unawashangaa Mayahudi hivi sasa, tunastahiki tujishangae sisi wenyewe ambao tumeletewa kitabu cha Allah. Allah tabaraka wa taala ndani ya hicho kitabu anasema ma farratna fil kitabi min shay'in, lakini wakati huo huo akatutahadharisha akatwambia waman lam yahkum bima anzala Allah, yoyote atakayethubutu kutoa hukumu na maamuzi ambayo hayakuja katika kitabu cha Allah na maelekezo ya Bwana Mtume, faulaika humul kafirun, hao hakuna shaka yoyote ni makafiri. Lakini watu wameiacha hukumu ya Allah, wameiacha hukumu ya Allah. Na kwa sasa inafika mahala mtu anaambiwa baba amekufa, turithishane kwa mujibu wa kitabu. Basi asema mambo ya mirathi bwana, kurithi kwa kitabu bwana, mimi tugawane sawa kwa sawa hapa, pasu kwa pasu. Manake haitaki hukumu ya Mwenyezi Mungu, itapelekea watoto wa kiume kupata 2 na mtoto wa kike kupata 1, na wakati tulionao 50 kwa 50 Tayib. Ala taajab au ala taajab, hushangai ukaona ajabu ya Muhammad, min amri haulai alladhina utu nasiban min alkitabi, kuhusiana na jambo la hawa waliopewa sehemu ya kitabu. Fasighatu, tamko la aya, sighatu taajibin lirrasul, ni tamko la kumfanya mtume au kumtaka bwana mtume ashangae, au likulli mukhatabin, au kutakiwa kila mmoja wetu ashangae. Ajabu gani hii inayotokea katika dunia, wakati Allah ametuletea mfumo rasmi wa kuishi. Tumeamua mfumo huo haufai, tumetengeneza mfumo wetu wa kuishi. Mwenyezi Mungu alituletea mahakama ndani ya Qur'ani, tumeiona mahakama hiyo haifai, tumeamua kutengeneza mahakama zetu wenyewe. Hatushangai, hatujishangalii. Hivi nani mwenye hukumu zilizo bora? Hivi nani anayeweza kumpa haki anayestahiki haki kama si hukumu za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Hapo ndipo anaposema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake Muhammad, huoni ajabu? Waislamu hamuoni ajabu? Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Yudauna. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anatuambia yuridu, anachokusudia Mwenyezi Mungu hapa, ahabara alyahudi, wale wanawazuoni wa Kiyahudi ndio wanayoikataa hicho kitabu ambacho wao wanacho na wanaitwa wanawazuoni. Kwa sababu gani? Ndiyo yale tuliyosema, wameshauliwa. Ijapokuwa wanaishi lakini kimajazi wameshauliwa, hawana tena utetezi wa kuitetea Taurati, wamesimama kuwatetea watu wa dunia, na hivyo ndio dunia ilivyo. Sawa? Tayib. Kwa hivyo Imamu Zamakhshari anatuambia yuridu ahbara alyahudi, Allah anawakusudia wanawazuoni wa Kiyahudi, wa annahum hasalu nasiban wafiran min at-Taurati, wamepata sehemu kubwa, fungu la kutosha katika ilmu ya Taurati, lakini kwa sababu ya dunia wameiacha Taurati, wamemili katika dunia, na wao wanatutumuka matumbo kwa kula mchuzi mwekundu. Mayahudi eh? Tumefahamiana? Tayib. Allah tabaraka wa anatuambia hivyo, Yudauna ila kitabillah, hawa wanawazuoni wanaitwa njooni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, liyahkuma bainahum, ili Muhammad awahukumu baina yenu. Ayudauna ila taurati kitabihim, kitabu chao, muongozo wao, alladhi, muongozo ambao baina aidihim, wanao wenyewe mikononi mwao, walladhi, na kitabu ambacho yaatakiduna sihatahu, wao wenyewe wanaitikadi na kukiamini kuwa ni kitabu sahihi. Wanaitwa liyahkuma bainahum fima tanazau fihi fayabauna, wanaitwa wanakataa. Kama tulivyo sisi, hakuna anayepinga kuwa Qur'ani ni kitabu sahihi, eh? Lakini je, kitabu sahihi tulicho nacho ndiyo kimo katika mfumo wa maisha yetu? Sisi tunafahamiana, eh? Tunacho Qur'ani, hakuna anayepinga katika sisi kuwa Qur'ani ni kitabu sahihi, na usahihi wake mpaka Mungu katukataza tusikishike, ila tuwe tuko na tahara. Uone kwamba hichi si kitabu cha maskhara, kila mmoja anakubali hilo. Lakini je, maisha yetu, hukumu zetu, taratibu zetu zinatoka humo? Kwa hivyo hata sisi wa kushangaliwa, hata sisi wa kuonewa ajabu, inakuwaje? Tunakwenda pamoja, eh? Tayib, fima tanazau fihi fayabauna, wanakataa. Thumma yatawalla fariqun minhum, kisha kundi moja linapuuza kabisa, kama kwamba ile Taurati ni kitabu tu kiliandikwa na mtaalamu fulani. Wa hum mu'ridhun, hali ya kuwa kabisa wamepuuza. Yatawallauna, wanakengeuka wito wa Bwana Mtume. Wa hum mu'ridhun, tena wanakengeuka katika hali ya kupuuza. Ah, kumbe anatuita tukahukumiwe katika Taurati. Hao wanakwenda zao. Tayib, anasema thumma yu'ridu fariqun minhum an qabuli hukmillah, linapuuza kundi katika wao kuzikubali hukumu za Mungu, wanazikataa hukumu za Mungu. Wa huwa istibadu litaulihim ba'da ilmihim biwujubi rujui ilaihi, na hii huwa istibadu litaulihim, ya lile suala zima la upuuzaji wao. Wanapuuza hawa, wanapuuza nini? Kuipuuza Taurati. Baada ilmihim, baada ya kuwa watu wenyewe sio wajinga kama mimi, biujubi rujui ilaihi, kwamba wamewajibishiwa kesi yoyote, jambo lolote walirejeshe kwa Allah ndani ya Taurati yao. Wakitofautiana warudi ndani ya Taurati yao, kama tulivyoambiwa sisi, wa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allahi, ndivyo alivyotwambia Mwenyezi Mungu. Kaiba mtu hukumu yake nini? Hebu tuzifunue aya za Mungu zinasemaje. Mtu kazini, ushahidi umepatikana, hebu tufunue hukumu yake nini? Mtu mlevi kathibitika analewa, hukumu yake nini? Hizo hukumu zote zimeshathibiti ndani ya Qur'ani. Kama hatuzifuati, maana yake hatuiamini Qur'ani. Na ndiyo maana Mtume akasema itafika siku Qur'ani itaondoka, hata kama tunayo mikononi, itaondoka iende kwa Allah tabaraka wa taala.
Iulizwe na Mwenyezi Mungu, mboni umerudi? Qur'ani itasema, ya Rabbi, mimi niko katika vifua vya watu, mimi niko katika mikono ya watu, nasomwa lakini sifanyiwi kazi. Na faida gani ya kubaki duniani? Unaweza ukaona wakati mwingine, ya Rabbi, isiwe hivyo, lakini Qur'ani tunayo mikononi. Lakini unaweza ukashangaa, ndio sisi ahlul Qur'ani na haya maisha tunayokwenda nayo, au Qur'ani ishaondoka tumebaki na kopi? Kwa sababu hiyo hadithi ni sahihi na hatujui lini itaondoka Qur'ani. Itaondoka, lakini tutabaki nayo kama tulivyo nayo. Lakini mboni Qur'ani sisi haituathiri? Kwa nini sisi hatuathiriwi na Qur'ani? Wenzetu ilikuwa akisoma hajamaliza kurasa moja tayari kashazidiwa na michozi. Sisi mtu atasoma Qur'ani kuanzia Al-Fatiha mpaka Suratun Nasi mkavu, bali akifika pale wataingia katika moto milele, pale ndo anaposema Allah, Allah, Allah. Anapaona pazuri baada ya kulia, kwa sababu yeye anaishi na sauti ya msomaji, haishi na maana ya Qur'ani. Yeye anaishi na sauti. Mtu akisoma sauti nzuri, basi yeye anakwenda ngoe tu kwa Allah, Allah. Anaambiwa hivyo ataingia motoni, khalidina fiha abada. Allah. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Sababu ya kuitwa kwa Bwana Mtume watu hawa, kama tulivyosema, wafasirina wanasema kuna kiswa huko tahakimi lyahudi ila nabii. Mayahudi walikwenda kuhukumiana kwa Bwana Mtume, lamma zana minhu muthnani, walizini watu wawili katika Mayahudi. Kwa hivyo walipozini kesi wakaipeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wakahukumiwa juu lao birajimi, wapigwe mawe, ndiyo hukumu ya mzinzi. Faabau, wakakataa hukumu hii ya kupigwa mawe. Wakalu, wakasema wale wanawazuoni ndio tayari wameshakufa wanawazuoni wenyewe wanaikataa hukumu ya Allah hali ya kuwa ndani ya vitabu ipo. Faabau wakalu, wakasema la najidu fi kitabina illa tahamima, sisi katika kitabu chetu hatukuti hukumu ya wazinzi, labda wapakwe pakwe masizi marangi mabaya mabaya vile wazomewe, basi imekwisha. Ushafahamu eh? Ala, hiyo ndiyo hukumu ilivyo. Ndiyo basi Mtume akaagiza leteni Taurati, fajia bitaurati, Taurati ikaletwa, faujida fiha rajimu, ikakutwa hukumu ya kurembewa mawe wazinzi haimo tu ndani ya Qur'ani, mpaka katika Taurati imo. Kwa maana hiyo farujima, ikawa silo budi sasa wakarembewa. Lakini walioikataa hukumu ni wale wasomi wa Taurati yenyewe. Kwa hivyo usije ukashangaa leo kuwakuta wanawazuoni baada ya kuitetea dini yao wakaitetea dunia kwa sababu tu ya maslahi ya dunia. Halikuanza leo, sawa eh? Halikuanza leo ndugu zangu hilo. Tayib, ndio faghadhibu, baada ya hukumu Mayahudi wakaghadhibika. Fashanna taala alaihim bihadhihi alaya, ndipo alipolaumu Mwenyezi Mungu na kuwagomba na kuwashangaa kwa aya hii aliposema Muhammad, alam tara, ona ajabu Muhammadi, Kitabu chao wenyewe, muongozo wao wenyewe. Tena hawa ndio wana wazuoni wenyewe, lakini wameikataa hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya kuiangalia dunia. Subhanallah. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahum fil akhirati min khalaq. Atina fid dunya hasana wama lahum fil akhirati min khalaq. Kuna watu wako tayari kunyonga, wako tayari kuua, wako tayari kufanya lolote lile, lakini yeye maisha yawe mazuri. Huyu ndio anayesema kwa vitendo, Mimi bwana, acha nipate hapa duniani, huko akhera kama sikupata popote na iwe. Kwanza nani alikwenda akapata uhakika? Shafahamu? Tayib, Mwenyezi Mungu anatuambia dhalika, kufikia kuikataa hukumu iliyokuja ndani ya kitabu cha Allah, kufikia kuikataa Taurati, biannahum, kwa sababu hawa Mayahudi qalu, wamesema, wanaambizana, imekuwa ndiyo sera yao. Wanasema nini? Lan tamassana naru, wallahi sisi Mayahudi hautatuchoma moto huo wa Jahannam, illa ayyama ma'dudatin, isipokuwa sisi motoni tutakaa kwa siku za idadi zile 40 ambazo wazazi wetu waliabudu ndama wa Samiriyu pale Musa alipokwenda munaja. Hizo tunakiri kwamba tulifanya kosa, na kwa maana hiyo sisi hatuna dhambi nyingine itakayotupeleka motoni isipokuwa ayyama maadudatin, hizi siku ambazo zinajulikana. Aidhalika tawalli, kupuuza huko, kukengeuka huko, wal i'radhi, na kupuuza, bisababi qitirafihim ala iftira, bisababi iftiraihim ala Allah, kwa sababu ya kumzulia kwao Mwenyezi Mungu, wazaamihim, na yale madai yao batil, annahum abnaul anbiyai, wao ni watoto wa mitume. Jambo la kwanza hilo ambalo wakati mwingine hata sisi linatuangusha hilo, kwa kujifaharia sisi Wazanzibari. Na ukisoma baadhi ya vitabu vya tarehe vinatuambia Uislamu ulikuja katika Afrika Mashariki toka wakati mtume akiwa bado yuko hai. Katika zile jahazi zilizokwenda Uhabeshi, inasemekana moja ilipata dharba ikapotelea pwani ya Afrika Mashariki, badala ya ile moja iliyokwenda zake Uhabeshi iliyowabeba akina Jaafar ibn Abi Talib. Kwa hivyo utatwambia nini sisi wewe? Uislamu kwa Tanzania yetu, tukianza Lamu huko Mombasa, Pemba yetu, Unguja, Tanga, Bagamoyo, Rufiji, Kilwa, Uislamu si kitu kigeni kwetu, mali yetu. Utatusomesha nini we utoke Kigoma, Shinyanga? Utuambie nini sisi Uislamu mali yetu? Kuna watu bado wana itikadi hiyo, waliozaliwa Makunduchi wanasema sisi wajukuu wa Sheikh Hassan ibn Amiri. Unatuambia nini kwa Sheikh Hassan ibn Amiri? Kasomesha mpaka Kongo, kasomesha nani? Hassan ibn Amiri. Mimi nikizani wewe ushafahamu Tilka ummatun qad khalat. Hassan ibn Amiri amepita baba, Amir Taju amepita baba, Fatawi bin Isa amepita, Suleimani al-Alawi amekwenda. Hawa tunaowataja Zanzibar, alikuwapo Shekhe Ibn Sumaiti, alikuwapo Shekhe akina Mkela, akina Alawi, akina nani. Tilka ummatun, sasa hivi wako nani? Qad khalat laha ma kasabat walakum Ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yafalu. Hamtaulizwa nyinyi Hasan ibn Amiri kafanya nini, utaulizwa wewe, japo mtu wa Makunduchi umefanya nini. Hutojibu kwamba mimi Hasan ibn Amiri alikuwa babu yangu. Kwa hivyo Mayahudi wana itikadi hiyo kwamba sisi hatutaadhibiwa. Kwa sababu gani? Annahum abnaul anbiyai, kwamba wao ni watoto wa manabii, wanajilingia hilo kwanza. Wa anna nara, na kwamba moto lan tusibahum, hautawafika wao, illa muddatan yasira, isipokuwa muda mchache, 40 yauman, siku 40, muddata ibadatihim lilijla, ule muda walioabudu wazazi wao yule ndama wa Samiriyu, pale wanakiri kosa. Kwa hivyo sisi kwa kesi nyingine watoto wa mitume tuna upendeleo. Hayo ni mawazo yasiyo na msingi. Tumefahamu? Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, wagharrahum, kilichowadanganya, wagharrahum, kilichowadanganya, fi dinihim, katika dini yao, wakaamini kwamba hawatakaa motoni isipokuwa siku 40, hawatakaa motoni kwa sababu wao ni watoto wa mitume. Kuna kitu kimewadanganya. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, ule uongo waliokuwa wanauzua wao wenyewe wakafika mahala wakauamini uongo wao wenyewe. Kuna kisa, sio hadithi ya Bwana Mtume. Kuna mtu mmoja alikuwa mpumbavu sana, alikuwa mpumbavu. Siku moja akakaa, labda tuseme hapa meli 4, akawa kila anayepita hapo njiani akawa anamwambia, leo fuoni pale polisi pale imemwagika biriani, anayekwenda anakula, akishiba anaambiwa beba, wachukulie na watoto. Kwa hivyo neema zote ziko huko. Sasa wale wanaoambiwa hawajui kama yule ni punguani, Wanamuona ni mtu wa sawasawa. Kwa hivyo kila anayeambiwa biriani leo fuoni, mwenye Vespa yake ya Allah, mwenye miguu mbio, mwenye kigari chake ya Allah, watu wanatiririka. Basi yule mpumbavu kakaa pale akasema, mboni kila nilomwambia kwenda hajarudi, kila nilomwambia kwenda hajarudi, itakuwa kuna mpunga kweli. Na yeye mwenyewe ushafahamu, Akafata akajiongopea na yeye mwenyewe. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema wagharrahum, kilichowadanganya hawa Mayahudi, kilichowadanganya fi dinihim, katika dini yao, makanu yaftaruna, yale waliokuwa wanayazua wenyewe kwamba sisi hatukai motoni isipokuwa siku 40, sisi ni watoto wa mitume. Hayakuandikwa katika vitabu hayo, Lakini yamesemwa, yamesemwa, yamesemwa mpaka wale walioyasema na wao wakawa wanaamini. Sijui umenifahamu na mfano wangu, Ehe. Basi hata sisi imefika mahala kitabu hatukifati, ibada hatuzifati, twaa hatushikamani nayo, lakini lililokubwa kalale pema peponi. Mpaka imeaminika kwamba neno kalale pema peponi, ili neno ndio litakalowabeba watu kwenda peponi. Basi ni jambo lisilokubalika. Kuswali mtu hataki, kufunga mtu hataki, ibada mtu hataki, maasi mtu hataki, lakini kwa sababu tumezoea hitima zitasomwa misikiti mingi, basi tumejidanganya na tumeona ndio ishatosha, hitima ndio zitakazotupeleka peponi. Wewe acha habari hiyo. Hitima ije kukuombea baada ya kuwa wewe unastahiki kwenda peponi. Sio huna ibada, umeshafanya machafu yako mengi, eti kubebe hitima peke yake. Nani kakwambia?
Usijidanganye, ufanye ibada, ukeshe babaangu, uyaepuke aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Watu wakija kukuombea dua, uwe unastahiki kuombewa. Kuna kesi nyingine hata ukipelekwa polisi, akija mtu kuja kukuombea pale kwa polisi, anaweza kunyanyua midomo, jamani, huyu ndio kwanza mara ya kwanza, kesi yenyewe ndiyo hii. Lakini unakwenda kufanya kesi isiyochukuliwa dhamana siku hizi, alafu aende ndugu yako gani akakubaliwe? Hata huyo ndugu yako awe mkubwa kiasi gani, ushaambiwa haina dhamana. Nani atakuja kukuchukulia dhamana? Kwa hivyo wagharrahum, wamedanganywa Mayahudi, fi dinihim, katika dini yao wenyewe, makanu yaftaruna, yale waliokuwa wanayazua uongo uongo uongo, mpaka wakafika mahala wakauamini ule uongo wao wenyewe. Tuko pamoja eh? Ay gharrahum kadhbuhum ala Allah, uongo wao umewadanganya mbele za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tulisoma kule katika Suratul Baqara, anasema waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudati, eh? Wanasema hivyo. Mwenyezi Mungu akayasikia maneno yao Mayahudi, akaleta suala kwa mtume wake akamwambia, kul, ebu sema Muhammadi, uwaulize, attakhadhtum inda Allahi ahada, katika hili la kwamba nyinyi hautakugusini moto isipokuwa siku 40, muna andiko lolote na Mungu? Maana mambo yanakwenda kwa maandiko, shafahamu eh? Attakhadhtum inda Allahi ahada, kuna ahadi yoyote mmeandikiana na Mungu? Kama mmeandikiana ahadi na Mungu, falan yukhlifa Allahu ahadahu, musiwe na wasiwasi, Mungu hendi kinyume na ahadi zake. Amtakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, bal nyinyi mnasema kumsemea Mungu maneno ambayo uzito wake hamuujui, mnakurupuka tu mkasema. Hakuna mkataba wowote na Mwenyezi Mungu aliyoandikiana kwamba kuna watu wataingia motoni kwa siku 40, ayami ibadatihimul ijla. Hajasema hivyo Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana katika aya iliyofuata Mwenyezi Mungu akasema, bala, mnavyosema si kweli. Man kasaba sayiatan, atakayechuma madhambi, wa ahatat bihi khati'atuhu, yakamzunguka madhambi yake kulia kushoto, juu chini, mbele nyuma, faulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun. Na wakisha kuingia motoni, Allah anasema kwa kuwa ni makafiri hawatoki. Kafiri akiingia motoni hatoki. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Dhalika biannahum qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudatin wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Allah anasema fakaifa, hali itakuwaje? Maana yake suala hili Mungu anaelezea hali itakuwa nzito. Fakaifa, hali itakuwaje? Idha jamaanahum, pale tutakapowakusanya viumbe wote, liyaumin, katika ile siku, la raiba fihi, mkusanyiko wake hauna shaka. Iko siku watu wote watakusanywa, ondoa shaka katika hilo, wa mwanzo na wa mwisho, watajiri na maskini, watawala na watawaliwa, weupe na weusi, waliokuwa na nguvu na wanyonge. Allah anasema tutawakusanya katika uwanja mmoja, lifasli lkhitab, kwa ajili maamuzi yapite. Hiyo ni siku ya kupita maamuzi. Hiyo ni siku nzito sana, siku ya Kiyama. Ndio Allah anaizungumza katika sura hii. Yeye Maula al-Mawali anasema fakaifa, hali itakuwaje?
Hali itakuwaje Waislamu? Idha jamaanahum, Allah anasema tutakapowakusanya walimwengu, liyaumin, katika ile siku la raiba fihi, siku ambayo subhana wakati anatuteremsha katika dunia alituagiza wattaku yauman turjauna fihi, mnakwenda duniani, duniani wala msiogope, ogopeni siku ya kurudi. Tupo eh? Anatuambiaje Allah tuogope siku ya kurudi? Anatuleta duniani, anatuambia msiogope kwenda duniani. Kwa nini tusiogope? Mwenyezi Mungu katika Surati al-Baqara anatuambia imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum. Hakuna sababu ya kuhuzunika katika dunia. Shafahamu? Hakuna sababu ya kuwa na hofu katika dunia ikiwa tutaufata muongozo aliyouleta Allah. Ndio pale tunapopiga mfano, aliyotengeneza Panado ameandika maelezo katika karatasi, akatia katika kile kiboksi cha chupa ya Panado ya maji au katika kile kipaketi kilichowekwa Panado za vidonge, akaeleza maelezo. Hata ukiwa na homa ya kiasi gani, utaratibu wa kula Panado ule vidonge viwili kila ya baada ya masaa 4. Sawa? Ukijifanya una wazimu, ukaamua kwa homa nilionayo kali, ngoja nichukue kichupa kizima nga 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 nga, au ngoja nichukue hii paketi nzima sijui ya 2000 ile, ukaamua kuvitoa mule, ukaamua kunywa vyote. Sasa Panado si dawa kwako, ishakuwa sumu na itakuua. Ndio maana hii dunia alipoiumba Mwenyezi Mungu akatuletea haya kitabu hiki. Ametuletea kitabu hiki kwa sababu gani? Ili tuweze kupata salama ya kuishi katika dunia. Sasa ndiyo akatwambia mnakwenda duniani, imma yaatiyannakum minni huda, nawaletea muongozo, faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini akatwambia wattaku yauman turjauna fihi ila Allah. Hii ndiyo siku ya kuiogopa. Baba yangu jiulize, kaka yangu jiulize, ndugu yangu jiulize, kaa na familia yako mujiulize, kuna safari ya akhera wanangu, tumejiandaaje? Kuna safari ya akhera mke wangu, tumejiandaaje? Mwamshe saa 8, alafu mwambie mke wangu na jambo nataka kukuzungumza. Ye moyo utampiga, labda anahisi kama umemfumania fulani Utampiga moyo pa, mboni saa hizi mume wangu tulia. Au anadhani labda anataka aachwe, anakupenda sana, alafu umemwamsha saa 8, hapa pana talaka nini? Naambia tulia, alafu muulize mke wangu, Mungu katwambia sisi tuiogope siku ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe tumejiandaaje na safari hii? Kama akiwa mke alokuwa hana maana, ebo kuniamsha katika usingizi wangu mie, kumbe kwa jambo hilo, huyo mwanamke ikiwezekana hafai. Umefahamu eh? Hafai. Ikiwezekana huyo hafai. Tayib, fakaifa idha jamaanahum, hali itakuwaje tutakapowakusanya walimwengu, liyaumin, katika ile siku, la raiba fihi, siku hii kupatikana kwake hakuna shaka. Waislamu, hii siku ipo. Sawa. Wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Jawabu litakuja, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Hii siku haina shaka ndugu yangu, jiandae, mambo yako yote fanya, lakini uwe na maandalizi ya peke yake kuiandaa siku hii ya Kiyama, siku ya kukutana na Allah jalla jalalu.
Unakwenda kwa Allah, huendi na ukatibu mkuu wako. Unakwenda kwa Allah, huendi na ukurugenzi wako. Unakwenda kwa Allah, huendi na uwaziri wako. Unakwenda kwa Allah, huendi na ubilionia wako. Unakwenda kwa Allah, wewe abdun min ibadihi taala, wewe ni mja katika jumla ya waja wake Allah tabaraka wa taala. Utasimama watakaposimama waja wengine, hakuna zulia jekundu. Umefahamu? Utasimama waliposimama wengine, hakuna kuwekwa utepe mwisho wenu humu. Utasimama waliposimama wengine. Tayib, fakaifa idha jama'nahum liyaumin la raiba fihi, ay kaifa yakunu haluhum yauma alqiyama, hali yao wakorofi itakuwaje siku ya Kiyama? Hina yajma'uhumullahu lilhisabi, pale Mwenyezi Mungu atakapowakusanya viumbe kwa ajili ya hisabu. Wa huwa isti'dhamu lima yudihimuhum mina shadaidi wal ahwal. Aya hii ya Mwenyezi Mungu maana yake Mungu anakusudia kutufahamisha ili jambo la siku hiyo ni jambo zito sana. Jambo litakalowavamia wanadamu siku hiyo ni jambo zito sana, haliwezi kuelezeka kwa njia yoyote ile. Ndiyo maana katika aya nyingine akatwambia, fakaifa tattakuna in kafartum, vipi mnaweza mkawa salama na adhabu ya Allah, mkanusurika na moto wa Allah, in kafartum, ikiwa hapa duniani munakwenda kinyume na amri zake, Qur'ani yake hamuitaki, sunna za mtume wake hamuzitaki, dini yake hamuifuati. Fakaifa tattakuna in kafartum yauman yaj'alu lwildana shiba. Tatizo hili litatokea katika siku ambayo si ya kawaida, watoto wachanga wataota mvi. Si ushawahi kuwaona wale watoto wa utapiamlo katika zile nchi zinazokumbwa na matatizo eh? Unakiona kitoto kama kijusi kimerambwa eh? Nywele zishageuka rangi, unasema angalau bora ingeondoka akhera huyu mtoto. Sasa Mungu ndo anakuuliza, fakaifa tattakuna in kafartum yauman yaj'alu lwildana shiba as-samau munfatirun bihi, mbingu siku hiyo kwa kishindo cha siku hiyo zitapasuka pasuka. Kana waaduhu mafuula, ahadi ya Mungu siyo ya kutisha, itatekelezwa. Rudi nyumbani kajiulize, una nini katika benki yako? Sawa eh? Ukishakustafu kuishi hapa dunia, una pensheni gani itakayokubeba? Tayib, wa ufiyati kullu nafsin, siku hiyo ndiyo italipwa kila nafsi, kila mtu atalipwa ma kasabati, ile ambayo nafsi imeyachuma. Siku hiyo kila mtu atapata malipo yake. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, utalipwa ulichokichuma babangu, utalipwa ulichokichuma kaka yangu. Darasani akina mama huko, mama zangu, mtalipwa mlichokichuma katika dunia. Hii ni siku ambayo mtu anatakiwa awe na tahadhari nayo kutoka leo, siku isiyozungumzika, lakini lazima izungumzwe kwa sababu tujipate kujiandaa na hiyo siku, lakini ni siku ya hatari sana. Wa ufiyati kullu nafsin ma kasabat ainalati kullu nafsin jazaaha, kila nafsi itapata malipo yake. Aladil, malipo ya uadilifu. Wa hum la yudhlamun, na wao siku hiyo hawatadhulumiwa. Fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa fa innal jannata hiya almaawa. Yule atakaye hofu, atakayekuwa na woga kwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah, wanaha nafsa, akaizuia nafsi yake, anil hawa, akaikataza na matamanio ya dunia, akaiepusha na maasi, fa innal jannata hiya almaawa, malipo yake si mengine bali ni pepo. Wa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almaawa. Ama yule ambaye ameambiwa ukitaka kuoa oa wake wanne, yeye anao wanne, alafu na wengine wanane anao huko ofisini. Twagha huyo eh? Yule ambaye ameambiwa ukitaka kunywa kunywa maji au juisi, yeye na kibogoldi kageuza maji akawa anakunywa. Twagha huyo eh? Ameambiwa ukiwa na mke nenda pale panapozalisha mtoto, yeye akaamua ale na upande wa pili. Twagha huyo eh? Fa innal jahima hiya almaawa, ndiyo makazi yake motoni, si vingine. Wala usitafune ulimi pembeni, mwambie tu huyo mtu wa motoni, kama hakutubu, kama hakurudi kwa Mola wake, unazini utakwenda motoni, unalewa utakwenda motoni, unaliwatwi utakwenda motoni, unaliwatwiwa utakwenda motoni, illa man taba, isipokuwa atakayetubia, wa amana, akaamini imani sahihi, wa amila amalan saliha, akafanya matendo mema. Kwa maana toba uifanye hapa duniani eh? Uwahi kufanya matendo mema. Wa amila amalan saliha, Allah tabaraka wa taala anatuahidi, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, watu hao Mwenyezi Mungu maovu yao watayabadilisha yatakuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah anatuahidi hivyo. Tayib, tunamalizia waufiyati kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Siku hiyo ya Kiyama watu hawatodhulumiwa. Hapa kwa leo insha Allah darsa letu litasimama, linasimama darsa letu tukiondoka na ujumbe wa Allah, fakaifa idha jamaanahum, fakaifa idha jamaanahum. Huu ni ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuachia leo, kila mmoja wetu akafikiri hali itakuwaje Mwenyezi Mungu atakavyowakusanya viumbe, itakuwaje kwa upande wangu? Je, Allah Tabaraka wa Ta'ala atakuwa yuko radhi na mimi? Je, Allah Tabaraka wa Ta'ala nitakuwa katika wale waliotihanika na ulimwengu? Kila mmoja wetu aende akatafakar, na nafasi ya kutubu insha Allah tungali nayo. Si ulikuwa unakwanga? Acha tu kukwanga, mwambie Mungu nisamehe, atakusamehe. Si ulikuwa wewe wanasema zile katika vidirisha vya msalani, sijui unafanya kazi gani, si ndio ulikuwa utamaduni wako? Acha tu, Mungu atakusamehe. Si ilikuwa nyumbani hutosheki na lile shamba lenye rutuba? Acha tu, mwambie Mungu nimetubu, Mungu wako atakusamehe. Liannahu ghafurur rahim, ghafiru dhambi wa qabilu taubi. Sifa yake Allah anasamehe madhambi na anapokea toba ya mwenye kuomba toba, lakini shadidul iqabi, Mungu mkali, Mungu mkali, Mungu anatisha, Mungu subhanallah. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu, kwa rehma zako tuwafikishe kuyafanyia kazi haya unayotusomesha, tujaalie haya tuliyoyasoma iwe ndiyo muongozo wetu. Ya Rabbi, tung'oe kutoka katika dhulma na maasi, tulete katika twaa zako. Ya Rabbi, tunakuomba tusamehe kule kote tulikokosea, na utubadilishie dhambi zetu ziwe katika jumla ya mema yetu.
Ya Rabbi, uwe radhi na sisi mpaka wakati wa kutolewa roho zetu, uwe radhi na sisi mpaka tutakapokutana na wewe Mola wetu. Ya Rabbi, tunakuomba tuione dhati yako siku ya Kiyama, tuingie katika pepo za mitume yako ya Allah, na haswa pepo atakayokaa Mtume Muhammad. Allahumma pamoja na wazazi wetu, Allahumma pamoja na mashekhe zetu, Allahumma pamoja na walimu wetu, Allahumma pamoja na ahali zetu, Allahumma pamoja na watoto wetu, Allahumma pamoja na waumini wenzetu, Allahumma pamoja na Waislamu wenzetu. Ya Rabbi, mwisho tunakuomba nchi yetu ijalie iwe nchi ya salama, ijalie iwe nchi ya amani, ijalie iwe nchi ya kupendana, iwe nchi ya kusaidiana, iteremshie baraka kutoka mbinguni, itolee baraka kutoka ardhini, ijalie baraka katika bahari zetu ya Rabbi, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mwalimu kidogo,
Naam mwalimu,
kuna niulize swala kidogo. Mimi na dada zangu wa kike,
ndo dada eti. Dada hawigi dada wa kiume.
dada zangu,
Naam, una dada zako wa kike.
maneno wanachukua sana.
Naam mwalimu, lete maneno.
Na kakaangu tumerithi mali kutoka kwa baba yetu. Sasa hao ndugu zetu au dada zangu wa kike wakataka tugawane sawa sawa. Sisi tukawaambia utaratibu wa Mwenyezi Mungu hauko hivyo. Wakasema nyinyi ni roho mbaya wa mali. Tukawaambia kwamba tungojeni hii mali igaiwe kisharia, alafu sisi tutawapa katika chetu, itakuwa tumepata sawa sawa. Vipi tukifanya hivyo, sio kosa?
Kwa nyinyi mnaotaka kutoa kuwapa ndugu zenu, si kosa hata kama baada ya mirathi mkaamua hizi mali zote tunakupeni nyinyi, wapeni haki yenu, sawa. Lakini kwanza sio tu muwape, muwasomeshe kwanza juu ya umuhimu wa kuziheshimu hukumu alizoziteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokuiamini aya moja tu katika aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani yake Al-Bakara, hana malipo atakayoyapata mwenye kufanya hivyo illa khizyun fil hayati dunya wa fil akhirati yuradduna ila ashaddil adhabi. Kwa hivyo kwanza muwasomeshe ndugu zenu wauelewe Uislamu, wajue wajibu wa kuzifuata sheria za Kiislamu. Wasipotaka sheria za Kiislamu, maana yake wanakuwa murtadi, na wakishakuwa murtadi hawana haki tena ya kumrithi huyo baba, washakuwa dini tofauti. Kwa hivyo uambie, huu msimamo wenu wa kusema hivi utawatoeni katika dini ya Kiislamu. Haraka tubieni, ikubalini sheria ya Mwenyezi Mungu, alafu sisi kaka zenu mutuone kama tuna roho mbaya, kama tunapenda mali, tuangalie baada ya kwisha kugawa. Na hao wanawake hawajui tu, lakini mwanamume ana majukumu mengi. Huyo mwanamke mwenyewe akenda kwa shemeji, shemeji yenyewe siku hizi miezi 3 kajitahidi miezi 6, anarudi nyumbani baba kashakufa. Huyu dada hasa mtu wa kumsimamia nani? Si kaka yake? Lile fungu moja linawekwa, huyu kaka awe na huruma ya kumuhudumia dada yake. Siku yoyote dada anaweza akarudi kule, huyu kaka ndiyo baba. Umefahamu Sheikh Musa? Haya basi.
Nilikuwa na question kidogo.
Eh.
Hawa watu ambao.
Mwenyezi Mungu mtu anaificha haki, anaikataa hukumu ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ndani ya kitabu ipo, unasemaje? Na hujapata jawabu? Basi kama ushalipata lishatosha. Kama kuna mtu amekuwa katika sifa hiyo, kauliwa, hataki kuisema haki, anaijua kwa sababu tu hatoachwa na Mwenyezi Mungu, atubu tu, labda atubie, lakini kinyume hivyo hatoachwa na Mwenyezi Mungu. Isikusumbue ile kuitwa shekhe hivyo mtu au kuitwa mtu anajua. Ibilisi anajua atakwenda motoni. Kuna mtu anaitwa Balaam atakwenda motoni. Kuna watu wale tulio wasoma mwanzo wa surati Ali Imran, kuna watu wanafata zile ayatu mutashabiha, eh? Si ndio? Wanazifata aya zile kwa sababu gani? Lengo lao kwa ina maana mpaka kuzifuata zile aya wana ilmu. Ukiifunua hiyo sura utaiona ile aya, fa amma alladhina fi qulubihim zaighun fayattabi'una ma tashabaha. Kumbe kuna watu wamesoma, lakini ndani ya nafsi zao mna nini? Zaighun. Shafahamu mwalimu? Kwa hivyo sio kusoma tu ndio ikawa mtu kashaokoka. Alilmu thamaratuhu alamalu bihi, ilmu matunda yake uifanyie kazi. Ukiwa na ilmu haukufanyia kazi, mna Bwana Wazubadu anatuambia wa kullu man Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Anasema mtu yoyote ambaye atapewa ilmu na Mwenyezi Mungu alafu asiifanyie kazi, mtu huyo muadhabun, atakuwa wa mwanzo kuadhibiwa min qabli ubadi lwathan, hata kabla ya wale waliokuwa wakiabudu masanamu. Sawa? Ehe. Kwa hivyo tunasoma, tunachokisoma sasa tukakifanyie kazi. Hatusemi hivyo kwamba kumbe ninachokisoma nikakifanyie kazi, bora nsende darasani. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Na mtu yoyote atakayekuwa anafanya ibada, kuisoma swala yenyewe hataki, kuisoma funga yenyewe hataki, yeye kashaambiwa ukenda darasani kama ukufanyia kazi utakiona cha moto, bora nsende. Anaswali bila ya kujua. Vile vile a'maluhu mardudatun la tuqbalu, ibada zake zinakataliwa. Tusome. Mtume anasema katika ashratu saa ilmu itaondoka. Katika ashratu saa watakuwa watu wengi kama hivi, lakini wakumpata kutangulia hapa kibla, kila anayesukumizwa mbele anarudi nyuma. Kwa sababu gani? Haijui swala yenyewe. Ndiko tunakoelekea. Mungu asitujalie tukafika huko. Asante mwalimu.